Haya, hapa nimekutana na mawakala hapa wa vyama mbalimbali, nipo nao hapa, nitazungumza nao. Bado tupo katika mtaa wa Nela, kata ya Isamilo hapa jijini Mwanza. Nipo na wakala wa Chadema huyu kama sikosei. Mambo vipi?
Safi sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kulwa Mapinda Filipo.
Kulwa Mapinda, wakala wa Chadema, sio?
Ndio. Ndio.
Uchaguzi unauonaje kwa siku ya leo mpaka muda huu?
Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, zoezi linaenda salama, amani ipo, utaratibu unaenda kama ulivyopangwa, kwa hiyo hamna shida yoyote mpaka sasa hivi.
Watu vipi mwitikio na hali ya hewa hii?
Mwitikio ni hivyo, watu wanakuja japokuwa hali ya hewa imekuwa ina uzuizi kidogo, lakini naamini watu wanaendelea kuja na wataendelea kuja mpaka muda husika uliopangwa.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Na dadangu mwingine hapa, huyu bila shaka ni wa CCM, alijitambulisha. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Amina Seif Sharif.
Amina Seif, wakala wa wapi?
Wa CCM.
Wakala wa CCM. Uchaguzi mnauonaje na utaratibu mzima kwa siku ya hii leo kwenye kama wawakilishi hapa?
Uchaguzi ni mzuri, unaendelea vizuri kama ulivyopangwa na tunaenda na utaratibu. Kwa hiyo hali ya hewa ipo vizuri.
Sasa unamwambia nini yule Mtanzania tu ambaye hajaja mpaka muda huu hapa, japo hali ya hewa ndio hiyo, lakini watu wanajitahidi kuja?
Mimi namwambia aje apige kura, maana ndio haki yake. Yeye aje apige kura kwa sababu hii ni haki yake yeye mpiga kura, na kura yake ndio inomchagua mtu anayemtaka yeye, inabidi aje kupiga kura.
Kwa hiyo dada, unaonaje hapa tutaenda kushinda nini jimbo tunachukua?
Mapema sana.
Mapema sana. Na ndugu yangu hapa.
Mapema.
Hivyo hivyo, maanake mwisho wa siku matokeo ndio yatakayoamua.
Hivyo hivyo nini?
So sisi tunaoamua, wananchi wenyewe wanaopiga kura watakaoamua.
Wananchi gani sasa? Wananchi gani?
Wananchi ndio sisi sote.
Wananchi Yanga, wananchi wapi?
Wewe sio wananchi.
Sasa wananchi gani? Vipi?
Achana na wananchi kuamua.
Wapiga kura.
Wewe ukionaje na moto wenu na chama chenu mnachukua kweli?
Hali ni nzuri mpaka sasa hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaendelea kuja kwao, naamini mpaka muda husika utakaofika matokeo watakaoamua. Siwezi kutoa jibu la moja kwa moja kwa sababu waliopiga kura ndo watakaotuamulia matokeo yetu. Kwa hiyo siwezi nikagushi matokeo wala siwezi nikatoa matokeo ya moja kwa moja. Maboksi ndo watakayoamua.
Yatakayoamua.
Ndio.
Shukrani sana. Upinzani ni mkali sana, lakini pia tusubiri matokeo muda ambapo utafika. Mimi naitwa Sabrina Shabani, endelea kutufuatilia hapo kupitia YouTube channel yetu Radio FM Mwanza. Tuendelee kuletea matukio yote. Hapo tulikuwa katika mtaa wa Nela, kata ya Isamilo hapa jijini Mwanza.
Iqra FM Novemba 27.
Wananzengo tunaamua.
Kila mmoja wetu mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani, aende akapige kura.